Ninakusalimu mtu wa Mungu. Ninakuja kuongea kwa ufupi sana kwa yale ambayo yanaendelea mtandaoni kwa ajili ya ndugu mhubiri Pascal Cassian, kama sijakosea. Nimekuja tena nigusie kwa ufupi sana. Nadhani hii ndio itakuwa clip ya mwisho kwa ajili ya ndugu Pascal, Pascalis na vingine vyote. Najua mpaka sasa ni mengi ambayo yanaendelea na ukweli haujajulikana ni upi, maana ndugu yetu amekaa kimya. Tuambie kinachoendelea kwa asilimia kubwa, maana yeye ndio mwenye ukweli. Tunasikia mengi sana wanaposti akina Promover TV, Promover TV na vingine vyote wanaposti kwamba walifuatilia kwa asilimia kubwa kinachoendelea, wakabaini kwamba Pascal alikuwa humu na alikuwa tu anaigizia watu ili kutaka kujenga nyumba ya kifahari. Tunasikia mengi sana ambayo yanaendelea, lakini pia Pascal ameambiwa mara kadhaa kwamba atuambie, aambie watu ukweli ni upi, ukweli ni ipi inayoendelea. Najua yeye ndio mwenye ukweli kwa asilimia kubwa, na akinyamaza atawafanya watu waamini kwamba ni kweli alikuwa anadanganya ama ni tapeli kwa asilimia kubwa. Ndio maana tumtake ndugu yetu Pascal aje kutuambia ukweli uliopo, tuambia ukweli uliopo ni upi. Tusikae katikati ya mawazo mawili, tukifikiri haya na tukifikiria haya mengine ya upande wa pili. Natamani utuambie ukweli uliopo ni upi. Najua kwa asilimia kubwa si kwamba unachukiwa, si kwamba unakemewa kwa chuki, hapana, ila kama ni kweli, kuna maandiko ambayo anasema kwamba amkemeaye ndugu yake ama mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko yeye ajipendekezaye kwa maneno ya ulimi wake. Lakini pia wote wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili wengine waogope. Asilimia kubwa tunapowakemea watu mbele ya wengine wote ili wengine waone, lengo si kuwakemea tu wale, lengo ni kumkemea yule, lakini pia ni kuwaponya wengine wasiona tabia mfano ya yule, mfano wa yule mwingine. Lakini pia Ufunuo 3:19 anasema kwamba wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Kwa hiyo uwe na bidii ukatubu, na kutubu kwenyewe ni kurejesha yale ambayo uliyachukua kwa watu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunatamani kujua ukweli ni upi, uweke wazi mambo yaliyopo, uweke risiti wazi. Ulikwenda hospitalini ipi, ulitembeaje? Unajua si kwamba eti hatukuamini, hapana, ila tunatamani uhakika wa kile ambacho kinaendelea takriban miezi miwili. Unajua watu wana akili, watu wana akili, mtu wa Mungu, watu wana akili nyingi sana, wanafikiria mbali sana. Ulipo haya mambo yalipoanza kudhagaa namna hii, ndipo sasa Pascal ukatokea kwa ghafla sana, kwa ghafla sana. Unajua maini hayo si gonjwa la kawaida kama magonjwa mengine. Leo ni ini, maini hayo, tumbo kujaa, si jambo la kawaida. Lakini baada ya mambo hayo kuanza kuvuja, tukaona tu ghafla hali ya Pascal, akaposti video kwamba hali ya Pascal inaanza kuimarika, ikawa ni kwa ghafla sana. Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo yamekaa kwenye vichwa vya watu. Lakini pia kutoa nyimbo, mtu wa Mungu, kuimba nyimbo hazitaondoa utata na maswali yaliyopo. Nyimbo ambazo unaziposti, sijui asante Mungu kwa kuniponya, nyimbo hizo hazitaondoa utata na maswali yaliyopo vichwani mwa watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo njoo tuambie ukweli uko wapi. Kweli umefanya Kama ni kweli ulitapeli watu kwa kupenda kutafuta pesa kujenga nyumba ya kifahari, sema ni kweli nimetapeli watu. Lakini kama ni kweli ulikuwa hospitalini, ulikuwa unaumwa, weka wazi watu wajue ukweli uliopo. Kukaa kimya na kuposti nyimbo haina faida yoyote, haina faida yoyote. Vinginevyo utapoteza imani, hautakuja kuaminika, mtu wa Mungu. Kama si kweli, kwa nini unakata kutia wazi? Mathayo 5:24, 14 pale anasema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo yote tuyafanyayo yapite katika nuru na sio katika siri na giza na katika giza. Huu ni kitabu cha Mathayo 5:14. Nianze tu pale kwa haraka haraka. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Kwa hivyo sisi ni nuru ya ulimwengu. Nuru inaangaza, nuru inatazamwa na watu wote, nuru inaangaliwa na watu wote, inaangaza watu wote. Bwana asifiwe sana. Nuru inaangaza palipo giza. Kwa hiyo yote ambayo tuyafanyayo tuyafanye katika nuru. Kama ni kweli ulikwenda hospitalini, tia wazi mambo yote yakae wazi, yakae katika nuru na si katika giza. Wewe ni mtu wa Mungu, ni nuru ya ulimwengu, ni chumvi ya dunia. Alafu unaambiwa tie wazi, alafu sijui unajifanya kwa kiburi cha ajabu ajabu, unapost sijui vita vya kiroho. Hakuna cha vita vya kiroho. Wanataka tuone udhibitisho wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ndio Mungu. Sio kama eti unaonewa kwamba uaminiki, hapana. Na wahubiri wengine ambao mnasema kwa sijui kwamba eti kumwambia mtu wa Mungu kwamba atie wazi mambo yake eti ni kutokumwamini. Okay, sio shida yote hayo yote ya kumwamini, tunamwamini ndio, lakini tunataka udhibitisho, maana habari ni nyingi. Tunasikia habari nyingi, kwa hiyo tunataka udhibitisho wa kile ambacho kinaendelea. Kama kweli alikuwa anaumwa, atie wazi, achukue ile picha, atie hapo kwamba 1 2 3 alikuwa anaumwa Pasco. Basi sende mbali sana, sijui unapigwa vita vya kihuduma na vingine vyote. Hapana, si vita vya kihuduma. Tunataka tujue ukweli uko wapi. Si vita wala si nini. Ukimya huo utakuja kukuponza, na nyimbo hizo nyimbo hazitaondoa utata na maswali yaliyopo. Wewe ndio mwenye ukweli, lazima uje ujibu maswali na uondoe utata uliopo katika vichwa vya watu. Ni nuru ya ulimwengu ninyi, afu mnakaa mnafanya vitu vya ajabu ajabu. Njoo ufafanue kiliopo ambacho kinajiri, ambacho kinaendelea, uje ufafanue. Alafu unakaa eti ni vita vya kihuduma. Mimi hakuna cha vita vya kihuduma. Hakuna cha vita vya kihuduma. Wewe njoo tu uambie, wewe njoo tu uambie watu ukweli uliopo, tujue ukweli uliopo. Maandiko yako wazi kwenye Methali kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Hatafanikiwa. Nisome kwa Methali 28. 28 13 nianze pale. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kama ni kweli ulifanya mambo mfano hayo, maandiko yako wazi. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Sio tu kuziungama, ni kuziungama na kuziacha atapata rehema. Alafu unakaa sijui unakaa unalia lia vya ajabu ajabu, au kutakiwa kulia. Unatakiwa tu kutoa fafanuzi ya kile ambacho kinaendelea. Kama ni kweli ni taarifa ya uongo, tujue ni ya uongo, na kama ni taarifa ya kweli tujue ni ukweli. Sio unakaa unalialia vya ajabu ajabu. Sasa unakaa unalialia vya ajabu ajabu. Watu wa Mungu, njoo utuambie tu ukweli uliopo. Sio unakaa unalialia, unalialia, unalialia. Kulia mtu wa Mungu hakutokufaidisha chochote. Kulia si kana kwamba eti unaongea ukweli, maana hata wachawi nao msibani wanalia, lakini wao ndio wahusika wakuu, ndio ambao wameua, lakini wanajitia wanalia, lakini wao ndio ambao wanahusika kwa asilimia zote na mauaji, lakini wanalia. Kwa hivyo kulia hakutaondoa utata na maswali yaliyopo. Kutia sura ya huzuni, mtu wa Mungu, hakutaondoa utata na maswali yaliyopo. Unajua, ni kana kwamba Ukristo na wahubiri Wengine wataanza kudharauliwa sasa na kuitwa matapeli na hata waje kupata shida kubwa namna gani, lakini watu hawatowaamini kwa sababu ya kitendo ambacho umekifanya Pasco, kama ni kweli, lakini tunakutaka uje uongee ukweli uliopo, uje uzungumze kweli ya moyo wako, ni kweli umefanya ama ni kweli ulikuwa unaumwa. Tia risiti wazi, tia makaratasi wazi, tuone madokumenti wazi, tuyaone yaliyopo, tujue ukweli uko wapi, na sio unaimba imba tu vya ajabu ajabu. Izija asante, unaambia maadui zako. Una adui gani mtu wa Mungu? Una adui gani mtu wa Mungu? Najisumbua sana, sijui adui mnatafutwa, sijui ah. Sijui eti sijui vita vya kihuduma. Hakuna cha vita vya kihuduma. Weka tu mambo ya wazi, weka mambo wazi, watu wajue kinachoendelea. Basi mimi sipendi kuongea sana, nataka tu nigusie hayo kwamba nyimbo hazitaondoa utata uliopo, hazitaondoa utata uliopo, hazitaondoa utata na maswali yaliyopo. Kwa hivyo ni afadhali uje utuambie ukweli uliopo. Kuna ambao wanakukemea, lakini kukemea kwenyewe kuna unajua kuna mimi nashangaa na watu sana, mtu anakemewa kwa sababu ya kile ambacho na sio eti kwamba anakemewa, pana, tunataka tujue ukweli uko wapi, lakini kama ni kweli umefanya, maandiko yako wazi. Wagalatia 2:11, Paulo alimkemea Kefa mbele ya wote, na sio kumtafuta kumpigia masi au kumpigia asi, walimkemea mbele za wote. Lakini pia maandiko yako Methali 28:23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa maneno ya ulimi wake. Sasa mnakaa sijui, unajua asilimia kubwa kukemea, kukaripia ndio upendo uliopo. Huo ndio upendo uliopo. Wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Kwa mtu wa Mungu, Pasco, unapendwa sana, na ndio maana watu wanakupigania, wanataka uje ukae vizuri, na si kwamba eti unaonewa sijui vita vya kihuduma na vinginevyo. Hakuna cha vita, hakuna cha nini. Weka wazi yaliyopo ili mambo mengine yaendelee mbele. Sipendi kuongea sana, ni sauti ya mtu aliye na uchungu moyoni mwake. Anasema, tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Yesu mhukumu wa haki yu karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.